Nimeambiwa niangalie je, niangalie si gani? So wanabunge mko sawa? So kwanza naambia Raila alikuwa amepea vijana kazi mzuri ya maandamano, sababu vijana hawana kazi na walikuwa nitasema. Wacha nipige alafu nitasema. Haya. So vijana hawangekosa kuenda maandamano sababu hawako kazi. Wangekuwa kazi hawangeenda maandamano. So serikali ijue hivyo. Ya pili, nataka kuongea na Inspector General wa polisi. Saa hizi inaitangwa Kenya Police Service, lakini ameifanya ikakuwa Kenya Political Service. Kulingana na maoni yetu, watu ambao walikuwa wanapigwa risasi, it's like ni Inspector General alikuwa anapeana hiyo ruhusa ya askari kuua watu. Wakati wowote wananchi wanaandamana, mwenye anauanga wananchi si Raila, si ana Raila amebeba mkwaju, ni serikali ndio inauanga wananchi. Tunasema hivi leo, nataka kuambia kila mtu, kila kijiji yote, hakuna mahali hakuna kujatoka askari. Out of the 47 tribes we have in Kenya, kila tribe kuna askari. It is high time, sababu mwenye anatuongoza anatuonyesha kwamba police service ni political service. Tunaambia watu, kila mtu achunge watu wake. Kama for example hapa Kibera watu wasipigwe risasi kukiwa na karao ambao ni Wajaluo. Take care of your people. Pipeline kusi gorillas kuja kupiga risasi hapo na kuna karao wa Kamba. Take care of your people. It's just like that. Sababu where we are going now, sioni tofauti ya mtu kama huyu jamaa alikuwa anapiga risasi hapa. Huyu jamaa ni wapi? Si wa hapo, sababu si watu wake. So polisi wameingia kwa siasa. Ukiwa karao for example, kama maandamano iko Kisumu, watu wa Kisumu, kuna makarao ambao ni wa Kisumu, kuna makarao ambao ni Wajaluo huko, wapewe wadila watu wa Kisumu, waongeleshe lugha yao, waelewane, si kutuma takataka zingine hapo zinaenda kupiga watu risasi. Wakifanya hivyo, hii nchi tunabomoa. Kama maandamano iko Nyeri, for example, kama maandamano iko Nyeri na watu wa Nyeri wanaandamana sababu ya political right, kuandamana ni kitu ambayo imekubaliwa. Hatuwezi expect mtu mwingine si wa huko Nyeri aende akapige watu wa Nyeri risasi. Mwitie watu wa Nyeri waongee na huko, waongee Kikuyu yao, watu wa Nyeri wasikizwe na kazi ifanyike. It is just like that.
One minute, one minute.
Ya mwisho hii inaenda kwa William Samoei Ruto. Wakati umeona fisi ameingia kwako, ameanza kukula kuku zako, we ujue umbwa zako ndo zimefungua hiyo shimo fisi amepitia. It's like this. In 2007 vita ilianza tu na hii ujinga hii. So wale watu wa ICC, kama itafika tu tuende ICC na vitu zifanyike, mjue kwanza ni serikali ndio inaua watu. Watu hawauani. Property ya mwananchi, kuna watu ambao wanafaa kuangalia property ya mwananchi. So sioni ni mchezo tu iko hapa Kenya bwana. Mambo ya hii handshake, kama handshake haitanguzia mwananchi, na after handshake ikifanyika, tunataka hiyo handshake ifanyika, ikifanyika for example, kama itafanyika, Raila akuje hapa Jacaranda, akuje kuilionjia hapa, atuambie kulienda aje, sisi wenyewe tu approve. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwananchi lazima awekwe kwa hii handshake. Asipowekwa mambo ni yale yale. Na saizi tutakuwa wabaya sababu we will do it on our own. Thank you.